Once again, nimerudi au nimerejea on air. Kitu ambacho natakiwa ukifanya ukisikia sauti jamani ni kumstua mtu ambaye unampenda, na usianze kujiuliza atakuwa nani huyo. Jua kabisa Mr. MIDDLE Mido Simba yuko behind the MIC right now. So mstue jirani yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, nani, mwambie Mido Simba muda huu yuko on air. Bibi zetu na babu zetu wahenga wa zamani, kuna kauli moja walishawahi kuiongea wakasema kwamba dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Ukiona mawingu yanatanda jua kabisa mvua inaweza kunyesha muda wowote ule. Na sisi kuna mvua ambayo tunaisubiria. Tushaanza kuona mawingu yanatanda, huenda mvua inaweza kunyesha Juni 27 kutokea huko Los Angeles nchini Marekani. Huko huko inakwenda kunyesha. Itaanzia huko Marekani alafu itakuja mpaka hapa East Africa. Wale watu ambao ni wanafiki na wana roho mbaya sijui watajikingia wapi. Wao wenyewe watakuwa na majibu siku hiyo ya Juni 27. Ila mawingu tayari yamekwisha anza kutanda, na dalili ya mvua ni mawingu, sio chapati wala sio makelele wala sio mandazi wala sio roho mbaya wala nini. Dalili ya mvua ni mawingu, na mawingu yamekwisha anza kutanda. As you know, tunasubiria utolewaji wa tuzo kubwa kabisa duniani. Nazungumzia tuzo za BET zinazokwenda kutolewa Juni 27 mwaka huu. Zimebaki siku 20 tu mambo ya kwende au yaende kusauliwa. So Juni 27 kila kitu kitakuwa wazi. Washindi wa tuzo hizo watakuwa ni kina nani? Je, mshindi kwenye kategori ya Best International Act ambayo watu wengi kutokea hapa East Africa wanaitolea macho itakwenda kwa nani? Itakwenda kwa BURNA Boy, itakwenda kwa WIZKID au itakwenda kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava? Hapa tunamzungumzia DIAMOND Platnumz. Kwa nini nakwambia dalili ya mvua ni mawingu? Nisikilize hapa mwanzo mwenga. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu na kuna hashtag moja huwa inatembea sana mitandaoni na huwa ni special for men, I mean special kwa wanaume, ya MCM. Alafu Jumatano kuna hashtag nyingine waga inatembea sana ya WCW. MCM means Man Crush Monday. Alafu WCW inamaanisha Women Crush Wednesday. Ile huwa ni Jumatano, alafu hii huwa ni Jumatatu. Leo hii kupitia ukurasa rasmi kabisa wa BET wameposti picha za wasanii watatu kutokea hapa barani Afrika waliochaguliwa kushiriki au kuwania tuzo hizo kubwa duniani. Anazungumzia tuzo za BET. Ndio wasanii watatu tu peke yao ambao wamechaguliwa kuwania au kushiriki kwenye hizo tuzo kubwa za BET, na si wengine bali ni WIZKID, BURNA Boy pamoja na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia DIAMOND Platnumz. Wameposti picha za wasanii watatu alafu wakaandika caption zifuatazo. Kwa DIAMOND waliandika caption hii: Our MCM, I mean Man Crush Monday goes to DIAMOND Platnumz, wakamtag aka Simba. Celebrate this 2021 BET Awards nominee by dropping a Diamond, ako ni ka emoji ka Diamond in the comments below, wakiwa wanamaanisha kwamba sherekea kuteuliwa kwa DIAMOND Platnumz kwenye hizo tuzo kubwa kabisa duniani, tuzo za BET, kwa kuandika hapo chini kwenye sehemu ya comments, sio kuandika kumradhi, kuweka emoji ya Diamond hiyo ambayo wameiweka hapo kwamba sherekea uteuliwaji huo au DIAMOND Platnumz kuteuliwa kwenye tuzo hizo kubwa duniani kwa kuweka emoji ya Diamond. Sasa huwezi amini, posti hiyo imepata likes nyingi na comments nyingi more than post nyingine za wasanii wengine au wawili ambao wamepostiwa pia kwenye hiyo page ya BET Africa. Post nyingine ilikuwa ni ya WIZKID, yeye waliandika our Man Crush Monday goes to WIZKID aka Starboy. Celebrate this 2021 BET Awards nominee by dropping a star in the comments below. Kwamba sherekea uteuliwaji wa WIZKID kwenye tuzo hizo kubwa za BET kwa kucomment emoji ya nyota, kozi anajitaga Starboy hapo chini kwenye sehemu ya comments. Alafu nyingine ikawa ni ya BURNA Boy. BURNA Boy akaandika our MCM, I mean Man Crush Monday goes to BURNA Boy. Celebrate this 2021 BET Awards nominee by dropping a, wakaonyesha emoji ya kunyoosha mikono juu, yani kama kukubali hivi, in the comments below, kwenye sehemu ya comments. So kwa DIAMOND Platnumz waliweka emoji ya Diamond cause ni Diamond, as you know ni Platnumz. Alafu kwa WIZKID wakaweka emoji ya star, cause ni Kidayo as you know, alafu ni Starboy I mean. Alafu kwa BURNA Boy African Giant wakaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Sasa nadhani kuna kitu walikuwa wamekitarget hapo.
na wanaendelea kuchunguza. Na ndio maana nikamwambia kwamba dalili ya mvua siku zote huwa ni mawingu. Huwezi amini, post ya Diamond ilikuwa ina likes 20,000 alafu ina comments zaidi ya 40,000. Can you imagine? Kwa masaa 4. Sasa hivi nadhani itakuwa imekimbia zaidi na zaidi na zaidi. Kwa masaa 4 ilikuwa ina likes 20,000, msijisaulishe, alafu ina comments zaidi ya 40,000. So watu zaidi ya 40,000 walienda pale wakaweka emoji ya Diamond, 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 Diamond. So anaonekana kabisa ana ushawishi mkubwa more than hao wasanii wengine ambao yuko nao sasa kwenye mtandao huu wa Instagram. Ana ushawishi mkubwa sana. Angalia kwa WIZKID kuna likes 5,000 tu kwa masaa hayo hayo 4, alafu kuna comment 1724. Kwa WIZKID kuna comment 5,000, I mean likes 5,000, alafu comment 1,000 tu. Huku kwa Diamond kuna comment 40,000. Can you imagine? Alafu kwa Burna Boy yeye ana likes 6,000, alafu ana comments 4,217. So hapa anaanza Diamond ana comment 40,000. Jamani, narudia tena, comments 40,000. Alafu anakuja Burna Boy ana comments 4,000 tu. Alafu ndo anakuja WIZKID ana comment 1,000. So kwa upande wa Instagram, mtu ambaye au msanii ambaye amechaguliwa kushiriki kwenye tuzo hizo kubwa za BET mwenye ushawishi kwenye upande huu wa Instagram ni Diamond. Unaweza kuona likes zaidi ya 20,000 kwa masaa 4, huku comments zikiwa zaidi ya 40,000. Sasa hivi najua kabisa comments pamoja na likes zimeongezeka. Jaribu kupitia utaona vimoji vya Diamond ni vingi sana. So watu wanatamani sana, watu wengi. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba watu wengi sana wanatamani nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava aweze kushinda tuzo hiyo kubwa kabisa ya BET. That's why pale mwanzoni nikawaambia kwamba dalili ya mvua siku zote huwa ni mawingu. Hapa BET wanachungulia tu. Yaani wanatamani kila muda wao wanamposti mwamba. Cause post yao ile pia ya mwanzoni kabisa ya nomination, walivyomposti Diamond ndio ina likes nyingi sana more than posti zao nyingine walizoposti wasanii wengine kama Burna Boy na WIZKID. So Diamond ana ushawishi mkubwa sana, anawapa idadi kubwa ya likes, anawapa pia idadi kubwa ya comments kwenye peji yao. Anafanya peji yao ina damsh, peji yao inachangamka. Dalili ya mvua, narudia tena kwa mara nyingine tena, unielewe vizuri, dalili ya mvua siku zote ni mawingu. So jamani, tuendelee kusubiria hiyo siku ya Juni 27. Wapenda mziki mzuri, najua kabisa mnatamani kuona Diamond Platnumz akishinda tuzo hiyo kubwa kabisa ya BET. Atakuwa msanii wa tatu kushinda tuzo hiyo na atakuwa msanii wa kwanza kushinda kwenye kategori ngumu zaidi. Cause Rayvanny alishinda kwenye ile ya Best International Viewers Choice Award. Alafu pia Eddy Kenzo alishinda kwenye hiyo hiyo International Viewers Choice Award ambao ni kama msanii bora anayekuja, Best Newcomer hiyo category. Lakini Juni 27 huenda nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anaweza kwenda kushinda kwenye kategori hiyo ya Best International Act kwa mara ya kwanza, itakuwa for the first time msanii kutokea hapa East Africa kushinda kwenye kategori hiyo ngumu kabisa na kubwa ya msanii bora wa kimataifa duniani. We are waiting for it Juni 27 huko Los Angeles nchini Marekani. Utolewaji wa tuzo hizo kubwa kabisa duniani, naongelea tuzo za BET, utakwenda kufanyika. I don't know itakuwa ni saa ngapi. Just stay tuned. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.